Shuka kwanza, shuka kwanza nikuonyeshe jinsi wanavyofanya. Wanafanya hivi. Ngoja.
Hivi ndio.
Unaona hivi?
Kwa hiyo hapo
Niangalie huko. Unaona? Hapo.
jamani, visafari hivi, visafari hivi. Wenzetu wanatesa tu na tacho, wanaona dunia jinsi ilivyo. Sisi visafari, yani umaskini mbaya kweli ya Mungu. Ningelikuwa na hela saizi, na mimi ningetesa. Ningenunua bonge la simu na macho matano. Haki ya Mungu. Lakini no problem. Mwanaume akati tamaa. Ipo siku tu, one day yes. Wazungu wanasema one day yes. Nitafanikiwa, nitafanikisha mwanamume. Yeah. Tapeli.
Mwanangu.
Mwenzangu we. Haina bibi bia.
Umekaa unakula kiupepo hapo bado.
Upepo ni baji mwenzangu nalalamika hapa kuhusu maisha. Wenzangu wote, hata mke wangu kanizidi. Ana touch. Mimi bado nina kiswaswadu, maisha yalivyokuwa magumu. Ndio najiuliza mimi mkosea nini Mungu wangu?
Mume wangu.
Wenzangu na Mungu mwingine au Mungu ndo huyu huyu? Miaka mingapi sina hata touch.
Amna mume wangu, leo nina surprise kwa ajili yako. Pokea surprise leo.
Wewe sitaki unipe simu yako hiyo. Kama vipi ununulie mpya? Maana wewe mjasiriamali.
Simu?
Maana surprise unataka unipe simu yako ya touch. Mimi sitaki simu ya mtu, nataka nunulie mpya hiyo surprise yako.
Kwani simu mume wangu? Na leo nimekuja na kitu kingine kipya, sio kama hiyo unasema wewe.
Kitu gani?
Mume wangu, tumevunja vikoba.
Sasa mmevunja vikoba alafu inakuwaje? Mmevunjaje sasa? Kuvunja mnavunja vipi?
Sasa tumevunja, yani tunakuwa tunakusanya hela, tunakusanya hela, mwisho wa siku tunakuja tunagawana.
Naonaga vikundi vikundi wakina mama vikundi kwa vikundi wanaenda vikoba, siko ndo wanavunja.
Ehe, kwa
Ukivunja ndo hiyo mambo mazuri.
ehe, sasa mume wangu hapa nimevunja tangu juzi, ila nikaa nakuficha tu hapa.
Bora ninunulie tachi. Acha bwana
Kwa hiyo leo nikaona sio vizuri. Mume wangu una kazi nini, upo tu hapa. Kwa hiyo cha msingi mume wangu hapa nimechukua hela kidogo, alafu nikupe na nini kule ukachukue.
wewe. Nini? Nikachukua simu ya tachi.
Simu ya tachi.
Sasa nikachukua.
Uchukue kitu kitusaidia hata baadaye mume wangu. Simu ya tachi sasa itatusaidia nini kweli?
Sasa tununue nini cha maana?
Shika kwanza hii. Na kadi ya benki hiyo. Namba asili unaijua vizuri. Nenda katoe mume wangu kanunue pikipiki jipya tuje kumpa mtu twende nini. Na tuingize hesabu.
Wewe yake Mungu wewe mjasiriamali.
Sasa mume wangu unanionaje mimi? Uko mishemeshe muda wote ninavyohangaika unavyozania.
Hela yako haitaki ipotee hivi hivi. Kweli, kweli hapa 500,000.
Mume wangu nakuamini.
Ila kwa kweli mimi mwaminifu, pikipiki mpya.
Ehe, nakuamini. Sio tena unatoka hapa tena unaenda kunywa bia. Mimi tena naumbuka.
Au nanunua tachi?
Mume wangu hela vikoba hiyo.
Najua.
Ehe, kwa hiyo ndio hivyo mume wangu jamani. Chonde chonde.
Nakwambiaje chozi? We niamini mie tu, sawa? Mimi naenda yadi kabisa, naenda yadi mpya, naenda yadi.
Mimi nakuamini mume wangu. Eh. Basi mume wangu.
Haki ya Mungu, mke wangu ana akili jamani. Jamani mke wangu ana akili nzuri. Kweli mjasiriamali. Ukipata mke wa namna hii, mwenzangu upata hata malaria dunia hii. Unaisikia kwenye radio malaria, malaria. Kweli.
Haya basi jiandae mume wangu uende.
Jamani.
Hiyo furaha yako sio kanimeza mimi.
Mwenzangu, pikipiki. Asija katulo kama na pikipiki sasa na gari.
Hawezi kuturoga bana mume wangu.
Pikipiki mpya kabisa.
Tunakuja tunaikaga vizuri na sisi wenyewe vizuri. Si unajua sisi wenyewe tupo ngangali. Sasa wewe unaona tutafanya nini vipi?
Tuna nini kweli? Tunaenda kwa mzee Pateli. Kila nje Anatukinga anatuweka ndanga.
Ehe, sasa.
Sawa. Basi acha niende.
Nenda mume wangu nakuaminia.
Ngoja nizifiche hizi mwenzangu. Naweka mfuko wa mbele. Iye. Namba zile zile.
Ukiweka mfuko wa nyuma huko vile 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 kila kitu kiko vile vile.
Okay, basi sawa. Haina shida.
Haya.
Hongera mke wangu.
Ongera na yeye.
Nakupenda leo na kesho. Kwa kweli.
Nakupenda pia.
Asante.
Haya mume wangu nakuamini.
Haya bana, usijali.
Haya haya. Alhamdulillah.
Mke wangu kama mimi sina tamaa ya hela, sina tamaa ya mambo ya ovyo ovyo. Mimi mume bora, sio mume ovyo ovyo. Yaani nimenunua mpya. Hati nimenunua, nimemnunulia. Hati nimemnunulia. Nimemletea pikipiki lake. Haki ya Mungu. Namuonesha uaminifu hivi ninavyotakiwa. Sio unapewa hela, unaenda kufanya mambo yako ya ajabu ajabu, mambo ya ovyo ovyo. Hii. Fanya kile kilicho kufanya. Okay. Hey, jamani. Chazi. Mke wangu Chazi.
Mume wangu.
Ye, njoo jione mwenyewe, njoo jione mke wangu. Ndio jua ni mwaminifu. Umeona maisha?
Mume wangu.
Jamani.
Wow.
Wow. Wow. Haki ya Mungu.
Mume wangu umeleta kitu kipya kabisa.
Umeona? Umeona mimi mwaminifu mumeo.
Hey.
Umeona kitu hicho? Kaa mwenyewe uone kwanza. Panda panda. Umeona?
Alhamdulillah. Mume wangu kitu kipya kabisa umeleta jamani, furaha yangu.
Boxer hiyo. Yes.
Utanijuaje mimi jamani?
Sasa umeona kazi? Mpya, mpya.
Mume wangu, alhamdulillah rabbil alamin.
Boxer hiyo.
Mume wangu kweli umeenda kuleta kitu kipya.
Ndio maana
Jamani. Yaani nimekuamini. Nimekuamini kila kitu, hiyo furaha yangu hata sijui nikupe nini.
ndio ujue mke wangu Chozi, ujue kwamba umepata mume, mume wa ukweli, mume mwaminifu, sio mume wa ovyo.
Hapo.
Maana waume wengine sometimes wanafanya mambo ya ovyo ovyo. Unaelewa eh? Wanapewa hela na wake zao, wanaenda kunywa mipombe, wanakuwa malaya. Unaona bwana? Na wewe vile vile nakushukuru mke wangu. Wanawake wengine wakivunja vikoba tu madela, si vijora, kutunzana tunzana. Wewe umetumia akili sana kuniamini mume kukuletea boda boda.
Mume wangu mimi masuala sijui ya vijola nini nini vyote niliviweka mgongoni mume wangu.
Yeah.
Sasa hivi nimekuamini kitu kipya kama hiki sijui utanijuaje hapa mtaani jamani.
Umeona eh?
Na nina furaha mpaka nisikuachie.
Haya haya. Na kadi yako ya benki hii hapa. Ehe.
Sasa hapa kila kitu kimeenda.
Na funguo yako hapa, funguo yako hii. Hii funguo ya pikipiki yako. Umeona kazi?
Sasa hapo mume wangu kwenye mipango.
Ndio.
Hapa tumtafute kijana atuletee hesabu au tumpe mkataba.
Wewe, mimi mimi sina kazi yoyote, nitanga tanga hapa nyumbani umpe kijana ya boda boda. Japo mimi sielewi boda boda lakini nitajifunza siku hiyo moja tu mwana wane. Siku moja tu na itahesabu mimi mwenyewe.
Wewe tena
Umpe kijana akikimbia na boda boda yetu. Hii wewe mwanamke umeoa. Mwaka mzima kabisa umevuja vikoba umepata tabu. Umpe kijana, mimi sina kazi. Yeah.
mume wangu nataka nikukose. Yaani nataka nikukose. Hilo pikipiki na wewe wapi na wapi? Tangu lini umeendesha pikipiki mume wangu?
Ajali inatokaga bahati mbaya. Nitajifundisha, nitajua tu. Ajali inatokaga bahati mbaya, usiniombee balaa. Umeona mke wangu? Wewe niombee dua mimi nijue pikipiki, tukusanye hela. Milioni 2 na 800,000.
Jamani.
Yeah.
Siku moja tu kajua pikipiki mume wangu kweli ah?
Watu walifunza usiku asubuhi anapakia abiria. Mtu alifunza usiku asubuhi anapakia abiria. Yeah. Mimi leo leo mpaka jioni mimi tayari kesho napakia abiria. Yeah.
Haya, sawa, mimi nimekubali.
Sasa sio haya kishingo pembeni mke wangu, sio haya kishingo pembeni.
Mimi nimekubali mume wangu. Chukua hilo pikipiki mtafute mtu akufundishe uendeshe. Ila tena sio tena mume wangu mimi nakuamini. So tena umepakiza nini tena unaenda kupakiza machula tena mtu kakaa hivi. Ehe, unakuja hapo ukipita mtu kakaa hivi mimi sikuelewi.
Acha usiwe na wivu jamani, biashara.
Mume wangu mimi sinaonaga mabodaboda bwana, mtu tena kakaa hivi amekushikilia mimi ukipita hapa mimi sikuelewi.
Jamani, wivu kwanza weka pembeni mke wangu. Weka kwanza wivu pembeni tufanye kazi mke wangu.
Mimi nimekubali, wewe chukua hilo pikipiki mtafute huyo mtu akuendeshe.
Haina shida.
Akunini akuelekeze.
Haina tabu.
Ukiweza mume wangu ndio vizuri, kwanza tunakuwa tugawani na mtu yoyote.
Hebu nichomoe. Kwa kweli. Una maneno kuntu mke wangu. Ila kwa kweli. Basi nenda kafanya fanya mpango. Samahani kidogo kidogo, samahani. Samahani kidogo. Samahani kidogo. Kwani wewe ni wewe boda boda eh?
Mi boda boda naonekana sana mitaa hii hapa, najulikana, yani wananifahamu sana.
Ni muda mrefu na boda boda. Wewe mzoefu kwa hiyo.
Mzoefu sana.
Basi sawa baba. Sasa mimi hii boda boda ni ya kwangu. Nimenunua leo leo. Umeiona mpya eh?
Inaonekana mpya kabisa.
Umeiona eh? Sasa natafuta mwalimu wa kunifundisha boda boda nijue.
Ndo shida yako.
Wewe unaweza kunifundisha?
Naweza nikakufundisha.
Na leo leo naweza nikajua.
Ya leo leo, kesho napakia abiria.
Hayo bwana Siala wewe.
Leo leo.
Leo leo.
Sio kazi hiyo.
Halafu mimi mjanja ujue.
Kesho yenyewe unapakia abiria.
Na kichwa chepesi.
Sema bodaboda hii hapa nataka nimpelekee mwenyewe pale nageuka sasa hivi.
Ah, hiyo bodaboda ya watu wewe unapiga kazi unapeleka hesabu. Kwa hiyo unarudisha kwanza uje unifundishe.
Ndio. Subiria hapa hapa.
Basi sawa baba, nakusubiri hapa hapa, haina shida.
Ah, poa.
Mpelekee bodaboda yake kwanza mara moja uje unifundishe, sawa? Haya haya.
Ah, poa.
Haya, no problem.
Anageuka sasa hivi.
Huyu mtoto anaonekana mwaminifu huyu. Huyu mwaminifu, alafu mzoefu. Ah, nikijua bodaboda, wewe watanikoma kwanza mademu sasa. Nikijua bodaboda, we. Haki ya Mungu. Vitoto vitoto vinakaa vinajibinua kutoka ladha ya kitabu, ila mke wangu kanikataza hiyo. Pia iko feki. Mtoto kukanima kujibu, umerudi baba.
Ah, nimekuja mzee wangu.
Umerudi eh? Haongea sana, nipe tano kwanza.
Ah, fresh.
Aminia. Haya sasa tuanze zoezi letu sasa.
Ah, hapa panda kwanza. Panda.
Nipande.
Panda. Panda.
Haki ya Mungu likikuangukia hili.
Ah, kazi nzuri. Ah. Ah. Washa. Piga kiki, piga kiki.
Keki?
Piga kiki hii hapa.
Hii.
Hiyo. Sogeze chini hapa.
Na nikijua utanikoma kwa nguvu.
Ah, piga kiki. Piga kiki. Kwa nguvu.
Ah.
Ah, tia gia. Kamata clutch kwanza. Kamata clutch.
Hii ndio kilachi.
Clutch hiyo. Ah, tia gia.
Iko wapi?
Hii hapa hii, kushoto huko, kushoto.
Uko wapi?
Mguu wa kushoto huko.
Huko. Unabonyeza kwa chini au kwa juu?
Weka chini, weka chini. Ah, tuondoke.
Hapo tayari.
Ah, twende. Ah, shuka kwanza. Shuka kwanza nikuonyeshe jinsi wanavyofanya. Ah, wanafanya hivi. Ngoja.
Ndio.
Ah, unaona hivi?
Kwa hiyo hapo.
Ah, niangalie huko. Unaona hapo.
Allah! Allah! Allah!
Unaona hivi? Hivi. Hivi. Unaona hivi? Ah, panda.
Haya, geuza. Geuza nijaribu tena kwa mara ya mwisho. Wewe mpe hiyo. Kwa pale pale umechora pale.
Nimechora pale.
Kwa mimi nikiweza nachora kama wewe.
Unachora tu fresh.
Ila kwa kweli.
Kesho yenyewe unapakia abiria, mimi nakwambia. Ah, panda. Kama hivi.
Nikijua atanikoma.
Kamata clutch. Kamata clutch.
Kiasi.
Clutch hapa. Tia gia. Ah, taratibu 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 taratibu. Hiyo tutapaa taratibu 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 taratibu.
Nilitembea kidogo mpaka hapo umeona eh?
Ulitembea kidogo, shuka kwanza nikuonyeshe. Mara ya mwisho lakini.
Mara mwisho.
Nakuonyesha mara ya mwisho. Ah, shuka kwanza. Shuka kwanza.
Lakini nitaweza hii.
Utaweza tu, kesho unachora.
Maana dalili ya mvua mawingu. Nimeweza kidogo.
Sema wewe muoga tatizo.
Ndio.
Hii taratibu taratibu tu mbona unaweza? Kama hivi. Hivi. Unapiga kiki. Unakuwa
Taratibu, taratibu, kipiki mpya hiyo taratibu. Vijana wana shida hawa. Wakiona vitu vipya tu wanapiga misele. Oh shit! Nikijua mbona watanikoma. Lakini shaanza kujua jua kidogo. Wewe nimetoka pale mpaka pale. Bwana ina kwa kweli nikijua. Watanikoma bibinti, watanikoma. Na mpaka meneji mama mwenyewe wede wede hiyo. We, ila kwa kweli. Mbona kimya? Katesti. Sije nikapalalizi miguu bwana wale. Huenda akatokea hata upande huu sijui.
2 hours later.
Jamani. Masaa naenda. Hapa hamna kitu. Wamuona ni dunda. Hiyo ndo nishachukuliwa pikipiki ndo ishaenda tena hii. Haya sio kweli. Hebu nifuatilie niangalie kwanza. Masaa naenda.
Jamani, pikipiki ya mke wangu jamani. Ishaibiwa. Nitamwambia nini mke wangu?
Oh no.
Pikipiki ya mke wangu imeibiwa, ni mpya kabisa. Nitamwambia nini mimi mke wangu jamani?
Oh shit!
Watu wabaya wa Tanzania wabaya. Nimwambia nifundishe, nifundishe jamani, nifundishe jamani, kaondoka na pikipiki mpya jamani. Nitamwambia nini mimi ya Mungu? Jamani, nitamwambia nini mimi mke wangu jamani? Chozi.
Haya vipi?
Mke wangu chozi.
Haya vipi mwanzo mbona unalia?
Najiuliza nitakwambia nini mimi mwenzio jamani.
Utaniambia nini kwanza hiyo pikipiki kwanza liko wapi?
Mwenzangu we mwenzangu, pikipiki jamani nimeibiwa ya Mungu.
Unasema nini?
Wewe ndio nifundisha kaniibia pikipiki, pikipiki mpya jamani.
Hilo pikipiki ile sio ya kwako mimi la kwangu lipo. Mimi kaniletea pikipiki langu sikuelewi kabisa. Yaani unanijiona na pikipiki limeibiwa. Mimi miaka yote ile nakaa na cheza kikoba na jiziki. Unasema nini pikipiki limeibiwa? Alijaibiwa pikipiki langu mimi lipo. Kaniletea pikipiki langu. Sio unanielewa? Yaani hayo machozi yako mimi hayanisaidii chochote. Mimi kwangu naona hayo kama maji tu. Kaniletea pikipiki.
Mke wangu naomba samahani.
Hayo mambo sio mke wangu zisiwe nyingi.
Nimefanya vile kwa sababu na mimi nipate ajira kupitia mke wangu jamani. Kumbe bahati mbaya, kumbe ajira imeniponza jamani, samehe bure jamani. Jamani chozi. Jamani, jamani mwe. Jamani mwe. Najua mwanamke ni mtu mwenye huruma. Nimejua bahati mbaya.
Hata kama tunasamea lakini sio pikipiki tunalonzulia mimi nataka pikipiki hapa. Sijui nini mimi nataka pikipiki. Leo mimi nataka pikipiki sikuelewi.
Jamani.
Mimi usilete kwa zako kabisa. Mimi nataka pikipiki. Utatoa pikipiki utoe pikipiki. Mimi niletee pikipiki langu sikuelewi.
Mbona unione hata huruma jamani? Mimi pikipiki nitoa wapi jamani? Mimi je nitapata ajira jamani? Naomba nipanguze mafua, nipanguze mafua mimi mumeo jamani.
Nini unasemaje?
Naomba nipanguze mafua jamani.
Unasemaje? Sogea koko, sogea koko. Yaani bora hata ungepotea wewe. Wallahi mimi ningekata.
Basi naomba nikapumzike kidogo, nifikirie nitafanya nini nikapumzike mke wangu jamani.
Ukapumzike, ukapumzike. Rudi hapo mimi nataka pikipiki. Lakini mbona unielewi jamani?
Nimetoka bahati mbaya nikapumzike jamani. Samehe jamani.
Siku zote zile nilizokaa lakini kwani unaniambia pikipiki nimeibiwa? Mimi nataka pikipiki sielewi.
Naomba nikapumzike tu jamani.
Mimi sikuelewi hata kidogo.
Nimeibiwa tu bahati mbaya, mimi nimemwamini. Mimi nimemwamini.
Sasa unamwaminije mtu? Unamwaminije mtu wewe?
Sinataka kujua.
Mama yako mzazi yule, baba yako mzazi yule. Unamwaminije mtu?
Basi nisamehe, nimeibiwa bahati mbaya.
Mimi hata sikuelewi. Mimi nataka pikipiki. Ila bahati ningekuwa bahati wangezekea nyasi.
Milioni 2.